We continue our morning conversation today. How do you punish an errant man? Got an SMS here saying, Maina, these men still go back to their first wives. I'm a second wife, and sometimes he disappears and goes back. My effort to get rid of him has proved futile. There must be a way. You cannot say there is no way to punish an errant man. Hassan in Juja, you're saying, Maina, wacha ujinga. The topic should be, how do you reward a hardworking and responsible man?
Yes. Hasani nakupata.
Because they ensure no woman goes unattended. What?
Hapo ndio
Ati they offer support to the needy and neglected. How then do you punish people who are doing a noble duty? Give us a break. Aki wanaume.
Yes. Hasani.
Hello.
Morning.
Morning to you.
How are you?
I'm fine, thank you.
Mi nilifagia kila kitu kwa nyumba.
Ulifagia kila kitu kwa nyumba na ukaenda.
Nilitime aende job.
Uh-huh.
Nikafagia kila kitu. Nikaenda kuishi peke yangu na watoto.
Did he know where you went?
Alijaribu mpaka akanipata, lakini tulikaa na wazee, nikawambia sasa siwezi kuwa ni mimi bibi wa kwanza na kuna wa pili. Akasema ati hiyo ni mpango wa kando, ati pole. Nikasema sitaki na sitaki, nataka kuishi peke yangu na watoto wangu. Nikampeleka kwa nini, kwa FIDA. Sasa yeye ulipia watoto shule na kila kitu.
Wow. Okay.
Hao wanataka kufagiliwa, wanashika adabu.
Wafagiliwe washike adabu.
Juu hawana hata kidogo Maina.
Unasema alikuja akapata nyumba inakaa kama Kasarani.
Wewe unasema Kasarani ama wapi wewe? Nje hakuna chochote, hata tissue,
Hata tissue.
hata cobweb hakukua.
Uli clean everything.
Yeah, I came with a lorry there. I carried everything, each and everything that was in that house.
So he basically started from scratch.
Yeah.
Amazing.
Nilibeba mpaka kuku na ng'ombe. Maina, hao wanaume ukiwaruhusu wa kutumia ovyo ovyo wanaendelea tu, lakini if you show them you have a nini, you have class,
Yeah.
hawatakuchezea. Sasa amefilisika nakwambia, hata katumbo, na alikuwa na katumbo hata hana, ako flat
Mpaka kakonda.
kabisa, mpaka akakuwa mweusi. Gari yenye alikuwa anaendesha hapo mpaka akauza, sasa anabeba na bodaboda.
And you're happy when you see him suffering.
Let him suffer. I was suffering when I was in the house.
Yes.
Yeah, I was suffering. Saa hizo anakuja saa 6 ya usiku, hataki kukula, ameshiba, juu amekula huko kwa mwanamke mwingine. Ukimwomba kitu anakuchapa kofi. Ukajua, imagine hata sina meno zingine huku za nyuma.
Haya, alikung'oa meno. Guy.
Kunichapa kunichapa kila saa. Ukimwambia pale pale anakwambia hajisikii.
Haya.
Madharau ingine hao wanawake wa kando sijui wanafanyanga wanaume wetu nini, sijui wanawavalia nini ama wanajipaka mafuta gani. Unajua mpaka nilikuwa nimeenda to an extent sana nitafute ile mafuta watu hujipaka huku kwa hips ndio nipate hips.
Haya.
At least aone hata mimi niko na hips.
Juu kwa hiyo wakati huko anazo.
Zilikuwa zimeenda. Ile stress nilikuwa nayo King'ang'i. Usiseme.
Zinaweza enda kweli.
Guy. Okay.
Maina, waambie washike adabu hao wanaume.
Okay, asante. Guy, what do you... Ga, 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 ga. What a story. Gadho.